الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث الثاني عشر. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن، ورواه الترمذي وغيره هكذا. الشرح: من حسن إسلام المرء خبر مقدم وتركه مبتدأ مؤخر. وقوله ما لا يعنيه أي لا ما لا تتعلق به عنايته ويهتم به، وهذا مثل قوله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، فإنه يشابهه من بعض الوجوه.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hadithi ya 12 katika 40 Nawawi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imepokelewa na Abdurrahman bin Saqar radiyallahu anhu. Anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, min husni lislam almar tarkuhu ma la yani, katika ubora wa Uislamu wa mtu. Maana ya hadith, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hakika katika mabora ya binadamu, binadamu hapa duniani ana mabora mengi, ana mambo mengi mazuri, ana mema yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mema ya binadamu, katika ukamilifu wa mtu, katika ukamilifu wa imani yake, katika mambo mema katika dini ya Muislamu, tarkuhu ma la yani, kuacha mambo yasomuhusu. Hii ni hadithi muhimu sana. Ni moja katika hadithi ambazo wanazuoni anasema ni min jawami'il kalim, hadithi ambazo ni fupi maana yake, lakini asante.
Pale hata hukusikii vizuri, pandisha mic.
Naam.
Mic ya sauti.
Katika mema ya Muislamu, katika ukamilifu wa Muislamu, katika imani sahihi ya binadamu, tarkuhu ma la yani, mtu kutojihusisha na mambo yasomuhusu, mtu kujiweka mbali na mambo yasomuhusu. Wa idha marru bilaghwin marru kiraman, ukipita kwenye mambo ya upuuzi endelea. Hata ukipita kwenye mambo ya maana kama hayakuhusu sio yako, endelea.
Mimi nahisi Muislamu yoyote mwenye busara au binadamu yoyote mwenye maumbile ya asili akishikamana na hii hadithi inaweza kuwa ni ufunguo wa maisha bora na salama katika maisha yake ya dunia, hasa katika huyu wakati wa 2020 na 20 na ngapi. Changamoto za maisha ni nyingi, mambo tunayoyaona barabarani ni mengi, mambo yanayopita kwenye macho yetu ni mengi, mambo tunayoona kwenye simu zetu, kwenye TV zetu, kwenye nyumba zetu, mitaa yetu, kazini kwetu, ni mambo mengi sana. So Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa dini yake haikuwa ni dini ya muda, ilikuwa ni dini ya kudumu hadi siku ya Kiyama, alitupa ramani ya maisha mpaka leo tunaongea 2024. Huenda Allah akitupa uhai, kuna wenye wataongelea 2044 na 64 na 104, watakuwa na mengi ya kuhadisia. Kwa sababu nakumbuka pindi nafundisha hadithi hii 2002, kuna mambo ambayo sikuwa ninayaona au nayaongelea kabla miaka 22 kwenye Masjid Tauhid. Niliposherehesha hii hadithi, kuna mambo nilikuwa siyaongelea, hayakuwepo. Hapakuwa TikTok, hapakuwa YouTube, hapakuwa Facebook na Twitter X, hapakuwa network 4G, 3G, 5G. Ilikuwa ni kwamba mwanamke akikaa nyumbani kwake chumbani amehifadhika na maudhi, amehifadhika na ufedhuli wa barabarani. Lakini leo binti akikaa masaa 22 ndani ya nyumba yake chumbani, afadhali aende barabarani mtaani, yatakayomkuta mle, atakayoyafanya mle, atakaowasiliana na vile, atakavyotuma na atakavyotumiwa ni vichafu kuliko angekaa uani barabarani akaona kupita na wakwenda. Yani hivi hakuna makimbilio. Kwa hivyo min husni lislami lmari, katika ubora wa Uislamu wa mtu, tarikuhu ma la yani, tarikuhu ma la yani, kuacha mambo yasiyo kuhusu. Kishikamana hii hadithi, maisha yako yananyooka. Kwa hivyo hii ni moja ya hadithi ambazo ukishikamana nazo utapumzika. Ni kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nadhani hadithi hapa ni nambari, nitadhani nambari ya 14 hatujaifikia, lakini Sheikh akaiongelea hapa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na naamini siku ya Kiyama, falyaqul khairan au liyasmut, aseme khairi au anyamanze. Lakini hii haimaanishi kwamba ukiona Sheikh tuliongelea kwenye kitabu hapa, sio kwamba watu waitumie kama silaha ya kutoambiwa mabaya yao. Yaani mtu anavuta bangi zako kumwambia, akwambia haya kuhusu Sheikh. Wewe umetoka kwa darasa kwa Sheikh, sasa alishawaambia Uislamu bora ni yule anayeacha mambo yasiyomuhusu. Acha na bangi zangu ya akhi, endelea na safari yako. Mtu anaacha na bid'a zake, kimwambia ya akhi hii ni bid'a, akaambia Sheikh alishawaambia jamani, katika Uislamu bora, Muislamu mzuri, Uislamu wa kukamilika ni mtu kuacha yale yasiyo muhusu. Ni kwamba Muislamu yanamuhusu kukataza mabaya na kuamurisha mema. Kukataza mabaya au kuamurisha mema ni jambo linamuhusu Muislamu kabla hajazaliwa, kwa sababu alihusiwa akiwa ndani ya angali kwenye dhuhurihim. Allah subhanahu wa ta'ala alichukua ahadi kwetu kwamba tutamuwahidi, tutampokesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na hakuna mtu anaweza kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala bila kukataza mabaya na kuamrisha mema. Kwa hivyo hii hadithi haiingie kwenye maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naye muamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho aseme kheri, aidha akae kimya. Naam.
من فوائد هذا الحديث: أولا، أن الإسلام جمع المحاسن، وقد ألف شيخنا عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله رسالة في هذا الموضوع، محاسن الدين الإسلامي. وكذلك ألف الشيخ عبد العزيز بن محمد بن سلمان رحمه الله رسالة في هذا الموضوع. ومحاسن الإسلام كلها تجتمع في كلمتين، قال الله جل وعلا:
Naam, katika faida ya hadithi hii ni kwamba dini ya Uislamu imekusanya mambo mema, na moja ya mambo mema haya yameyafanya hata baadhi ya wanazuoni kama Abdurrahman bin Saad na Sheikh Abdul Aziz bin Muhammad bin Salman, mmoja ni mashekhe wakubwa katika ardhi ya Saudi Arabia, sema mpaka hao mashekhe waliandika vitabu vikubwa vinavyozungumzia ubora na mema yaliyoko ndani ya Uislamu. Kwa hivyo anasema mema katika Uislamu yanakusanyika kwenye herufi mbili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'ani, kwenye kalimataini, yani kwenye maneno mawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na kufanya mema. Al-adala iko katika kila kitu. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ukikuta watoto wanacheza barabarani, wako wanagombana, wanagombania kijue, aidha ndizi, aidha chungwa, aidha hembe, aidha mpira, aidha kitu chochote, ukaenda kuwasikiliza, yani kuwasuluhisha, kuwapatanisha, wewe unakuwa kadhi, na Allah atakuuliza uliwahukumu vipi wale watoto wadogo wanacheza barabarani. Usimwone mmoja ni wa binamu yako au shemeji yako au kabila yako au ndugu yako au mdogo wako, ukampa fungu ambalo sio lake, ukampa haki, au ukamwona kwamba huyu ni wa jirani, jirani mbaya, alishatunyima hili na lile, alishatukosea hili na lile, hawa ni wachawi, hawa ni wawanga, kisha mtoto wao ukamhukumu binaan ala ya yale ambayo ulikuwa nayo kabla, yani ulikuwa tayari familia yao ni negative kwako. Kwa hivyo huyu mtoto anahukumiwa kutokana na yale ya familia kwako. Yani wewe ni kadhi, wewe ni jaji, utaulizwa al-adl fi ziwaj, mwadilifu katika wake zako, mwadilifu katika watoto wako. Kuna kitu ambacho watu wanaghafilika. Muislamu lazima awe mwadilifu kwa watoto wake. Usiwe na mtoto ambaye unampendelea. Na kauli ambazo tumezipokea kwa wanazuoni ni kwamba mara nyingi, bahati nzuri wengi ni vijana, mko hapa mtu nielewa, lakini kuna watu wazima. Mtoto ambaye ukimpendelea sana ukamfanya kwamba yani ndio best kwako, mara nyingi huwa anatokea kuwa pumbavu, rofa, au anatokea kuwa jangili kwako, anakuasi wewe kabla hajaasi hata watu mtaani. Vitoto ambavyo vilidekezwa vikapendelewa kuliko wengine, mara nyingi vinatokea kuwa vitoto vya maajabu sana. Haya ni malipo ya kwamba ulifanya dhulma na Allah na kulipa kwa dhulma yako hapa duniani. Malipo ni hapa hapa, Waswahili wanapenda kusema. Kwa hivyo ni vizuri wewe mwadilifu kwa watoto wako, mwadilifu kwa mashehe zako, mwadilifu kwa majirani zako, mwadilifu kwenye klabu yako ya mpira, mwadilifu kwenye klabu yako ya karate, mwadilifu kwenye klabu yako ya dini, mwadilifu msikitini, mwadilifu katika kila jambo. Lazima uwe mwadilifu hata kwa mahasimu wako, maadui zako. Na mimi napenda kutoa mfano mara nyingi, kama hii jamii yetu inaenda vibaya ni kutokana na kwamba uadilifu umekuwa ni mdogo baina ya mashehe, mwadilifu umekuwa ni mdogo baina ya maimamu, mwadilifu umekuwa mdogo baina ya watu. Kwa maana mtu anaweza kufikia jambo kulipinga au kulisapoti kwa kuwa limesemwa na fulani. Sidhani kama mnaelewa. Sio kupinga tu, hata kusapoti jambo kwa kuwa fulani ndio kalisema ni haramu katika dini. Nakumbuka 2006 palikuwa matatizo Mkomibu na baraza la masheikh, nikawa tumefanya mkutano, wakasema kila mmoja aende afikirie ni vipi tunaweza kutoka kwenye hii hali. Pindi hicho hali ilikuwa ngumu kuliko ya leo. Palikuwa swali la kibla linapamba moto, palikuwa maswali ya vurugu nyingi tu. Kwa 2006 ndio nikatoa fikra ambayo ilikuwa ni nzuri, sintosahau hilo jambo. Katika baraza la mashekh, shekhe mmoja akamwambia ndugu yetu Hassan Bure Kasalo, alipo kama secretary general, ameleta fikra, akatoa fikra hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, watu wakakubali kabisa, akasema sawa kabisa, hapa tunaenda. Lakini mtu mmoja, thumma nukisu ala ruusihim, wakainama, kisha mmoja kainuka.
Nani kaleta hii fikra? Man sahibu almubadara? Man sahibu hadha ar-ra'y? Man sahibu hadhihi al-iqtirah? Hadha al-muqtarah, hadhihi al-muqtarah. Sema ni nani alileta hii rai? Nani alileta hii fikra? Nani alileta ya mawazo? Kamwambia ni Sheikh UTHMAN Salafi. Kila siku namwambia ulikosea, haikuwa na lazima, ungesema ni yako, huenda ingekuwa nafuu. Akasema wallahi fikra ni nzuri, lakini aloileta hapana, hatukubali tena, tafuteni njia mbadala. Alhamdulillah, ni jambo hivi sasa tunazungumza kama history, miaka 18 sasa, lakini nataka kuwaonyesha kwamba kukosa uadilifu katika jambo ni haramu katika dini. Mtu alishakubali hii fikra ni sahihi kabisa, inaweza kaleta suluhu, ilikuwa inagusa pande zote mbele, au waache hili na au waache hili, tuende pamoja. Sijui labda ilikuwa ni umri, anaona huyu ni kijana mdogo, Sheikh Bifa atoi rai, sijui, nadhania hivyo. Sijui kama leo nikiileta baada ya miaka 18 labda nimekuwa 40 na ngapi atakubali. Kipindi hicho labda niko 20 na ngapi, ndio maana hakubali. Nahisi hivyo, nadhania kheri. Kwa hivyo ni makosa hata akiwa ni adui yako akileta rai nzuri unaichukua. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, alimwambia Abu Huraira kwenye hadithi ya sheitani na Abu Huraira, alimwambia saddaqaka wa huwa kadhub. Amesema Ibilisi amekwambia ukweli, lakini asili yake ni muongo. Kwa hivyo alhaqu dalatul mu'min haithu wajada akhadha, haki ni kitu kilichompokea mwaminifu. Ukiipata hati katika ulimi na mdomo wa adui, pokea. Usidharau ufupi wake, urefu wake, kipato chake, riziki yake, elimu yake. Medhali ni haki, haki. Alhaqi ahaqu an yuttaba, haki na haki ifatwe. Naam.
ثانيا، أن ترك الإنسان ما لا يهتم به ولا تتعلق به أمور وحاجاته من حسن إسلامه.
Naam, mtu kuacha mambo yasiyomuhusu akayapa mgongo ni moja katika ubora wa Uislamu wake na ukamilifu wa dini yake. Naam.
ثالثا، أن من اشتغل بما لا يعنيه فإن إسلامه ليس بذلك الحسن، وهذا يقع كثيرا لبعض الناس، فتجده يتكلم في أشياء لا تعنيه، أو يأتي لإنسان يسأله عن أشياء لا تعنيه ويتدخل فيما لا يعنيه، وكل هذا يدل على ضعف الإسلام.
Anasema mtu kujishughulisha na mambo ambayo yasiyomuhusu, anasema ni dalili ya kwamba Uislamu wake sio mzuri. Na anasema watu wengi wanaangukia katika jambo hilo. Unamkuta mtu anakuja anaingia katika mambo yako mbali na yeye, wala hayamuhusu, si kwa karibu aidha kwa mbali, au anakuja anauliza swali ambalo swali hilo halimuhusu kwa karibu wala kwa mbali, au anaingilia swali ambalo halimuhusu, au anaingilia mambo fi ma la yaani, anaingia katika mambo ambayo hayamuhusu. Wa kullu hadha yadullu ala dha'fi alislam. Ukiona mtu kila mara anajishughulisha na mambo yasiyomuhusu, mambo yaliyoko mbali na yeye, mambo ambaye hayako na connection na yeye, hayana maslahi na yeye, lakini tu aingilie, basi anasema huyo ni kuonyesha dalili ya kwamba Uislamu wake ni dhaifu, Uislamu wake una mashaka na una matatizo. Naam.
رابعا، أنه ينبغي للإنسان أن يتطلب محاسن إسلامه فيترك ما لا يعنيه ويستريح، لأنه إذا اشتغل بأمور لا تهمه ولا تعنيه فقد أتعب نفسه.
Sema Muislamu bora ni mtu ambaye anaacha mambo yasiyomuhusu, na ni mtu ambaye anajishughulisha na mambo yatatalab mahasini islamihi fayatruku ma la ya'nihi fayastarih. Muislamu bora ni mtu ambaye anatafuta mambo na anafuata na anakuwa na uhaba wa kutaka kujua mambo ambayo yanamhusu, na anajitahidi kutafuta mambo mema katika dini yake, na anaacha mambo yasiyomuhusu ili apate raha, starehe. Kwa sababu ukijishughulisha na mambo yasiyokuhusu utakuwa busy kila wakati na utachoka. Kwa hiyo li'annahu idha ishtaghala bi umuri la tuhimmuhu, akijishughulisha na mambo ambayo la tahummuhu, mambo ambayo hayana faida na yeye, hana muhimu na yeye, anasema wala taani, na mambo ambayo hayamhusu karibu, faqad at'aba nafsa, anakuwa amechokesha Nafsi yako, na haina maana kuchokesha nafsi yako. Naam.
وهنا قد يرد إشكال، وهو هل ترك العبد ما لا يعنيه يعني ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر؟ والجواب لا، لأن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر مما يعني الإنسان، كما قال الله جل وعلا: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. فلو رأيت إنسانا على منكر وقلت له: يا أخي هذا منكر لا يجوز، فليس له الحق أن يقول: هذا لا يعنيك، ولو قاله لم
Lam yuqbal minhu.
يقبل منه، لأن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يعني الأمة الإسلامية كلها. ومن ذلك أيضا ما يتعلق بالأهل والأبناء والبنات، فإنه يعني راعي البيت أن يدلهم على الخير ويأمرهم به ويحذرهم من الشر وينهاهم عنه. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة والله الموفق.
Naam, anasema sasa panakuja tatizo. Mtu kusema acha mambo yasiyokuhusu haimaanishi kwamba inakukataza wewe kuwakataza watu mabaya na kuamurisha mema, kwa sababu ikiwa mtu atakwambia bwana wewe sasa haya mambo unanikataza hayakuhusu Sheikh, ni ishu yangu, ni maswali yangu mimi, wewe endelea. Navuta bangi ni maswali yangu, utaulizwa. Kuna wengine wanakuambiaga we ni katibu wa Mungu, ndio unaandika mabaya na mazuri, pepo ni yako, wewe ndio unagawa moto. Akiona kwamba amezidiwa. Na mara nyingi hizo ni lugha wanazitumia akishabanwa, anaona hakuna makhraj. Kama Firaun alipobanwa alimwambia alaysa li malku Misri, mimi sio mfalme wa Misri, wa hadhihi al-anhar tajri min taht, na hizi chemchemu na bustani mnaziona. Musa alipombana zaidi akamwambia inna rasula alladhi ursila ilaykum la majnun, sema kwa hakika huyu mtume wenu ambaye alitumwa ni majnuni, ni mwenda wazimu. Akasema alipobanwa zaidi akamwambia wama balu alquruni alula, vipi habari za wababu zetu? Yani anatafuta hajibu wewe, anatafuta pembe, yani kona ya kupitia na kutoka, anatafuta makhraj. Sasa anasema mtu akimwambia wajawabu la lana al-amru bil ma'ruf wa nahy al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kwa hakika kukataza mabaya na kuamrisha mema ni katika mambo ambayo yanamuhusu kila Muislamu. Kila Muislamu analazimika kadiri ya elimu yako. Mfano, umeona mtu ametawadha kinyume na unavyojua udhu, Muislamu lazima kumwambia hawatawadhi hivyo. Mfano, akaanza kuosha miguu kabla ya kupangusa kichwa na masikio, mfano naambia hapana, wanatanguliza kichwa na masikio. Hayo ndio nimepokea, balighu anni walau aya. Na hayo ndio tunatofautiana na jamaati tabligh. Wanatoka watu 10, kila mmoja ana siku atasimama mbele ya watu na kutoa mawaidha. Tunamwambia hii ni bid'a, huu ni ujinga. Kama kuna msomi basi baina yenu, yeye ndio angesimama afundishe. Huyu ni maamuma, atafundisha nini? Tutasema karibu zari, bayana, kalamu julusi, sijui nini. Yaani ukitoka lazima una dauru, utazungumza. Mimi kila siku nakuwa nakumbusha watu. Kwa miaka 14 15 nilioenda Pakistan kusoma, kwa kuwa nilienda na Jamaatu Tabligh, tulifanya miezi 4 kwanza. Nilikuwa nazungumza misikiti ya Pakistani yote na mimi natoa mawaidha. Wewe jiulize, nchi ambayo ina watu kama Badiuddin Sindi, Sheikhul Hadith, muhaddith, mmoja katika masheikh wa hadithi wakubwa duniani, mtu ambaye Sheikh Albani, Nasiruddin Al-Albani alikuwa akifika mbele yake anakuambia jitu la taalamu ya ustadh. Sheikh Al-Albani alikuwa kumwambia Sheikh Badiuddin Sindi, anasema nimekuja kusoma kwako ewe mwalimu wangu, akimpa kauli au akimuuliza rai. Mji ambaye una mtu kama huyo, sahibu Rahiqul Makhtum, una mtu ambaye ameandika kitabu Rahiqul Makhtum mfano Delhawi. Miji ambayo ina mtu aliyofasiri Tuhfatul Ahwadhi, aliyeandika Tuhfatul Ahwadhi Imam Delhawi. Yaani ni mtu kutoka Burundi, mwaibu yenzi buyenzi yetu ngozi ngozi, unakwenda kutoa mawaidha ya Virundi visioeleweka, Viswahili visioeleweka Pakistan, nchi ya milioni 180 Waislamu. Uislamu uliingia katika kabla ya miaka 2000.
Lakini unaambiwa utasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sariki sariki kamia ala kihatmehe. Ala buzurugo sijui ni unazungumza vingine hata nimebisahau, yani havina maana. Unalishwa, unanywesha maneno ya Kihindi. Saliki saliki kamiabi ala kihatmehe. Ndugu zangu Waislamu, napenda kuwajulisha kwamba kufaulu kwetu na kufuzu kwetu kuko mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala doste bzurugo. Unaanza Kihindi sasa. Enyi waheshimiwa Waislamu, unasema maneno ya kijinga ambayo hauyajua, anaanza wapi anaenda wapi. Watu mashallah, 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 mashallah. Bilali, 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 mjukuu wa Bilali. Yani bure santima santima, walikuwa wanajua wajukuu wa Bilali. Yani mimi najiuliza, hii unaangalia watu na viremba, mashekhe, mahufadhu alquran, wamekaa tu wanasikiliza. Wanakuambia balighu anni walau aya. No, balighu anni walau aya kadiri ya elimu yangu. Mpaka leo baada ya miaka 30 hicho kipindi kupita, nina imani nikienda siende kufundisha, wende naenda kusoma tena kwa vigogo wa elimu walioko pale. Kiona kuchukua mtoto wa miaka 14, hayo ni maisha nimeyaishi. Labda watu wengi hawajuagi. Hii generation ni vijana wadogo hawajui. Salafu wa miaka hiyo 2000 wengi wanajua historia. Mimi ni tablighi. Na hakuna mtu anayejua, na kila siku nakuwa na nadi, hakuna mtu anayejua tablighi mwa nchi ya Burundi zaidi yangu. Sababu mimi ndio nimeitumika nikiwa mdogo na nikaisoma. Nimesoma Raiwendi mimi. Nimesoma Raiwendi. Nimesoma tablighi. Kabla ya kuhamia jamii ya Salafia nilitoroka kwenye jamii ya tablighi nikaenda kwenye manhaji salafi. Kwa sababu nilienda nikiwa na msingi. Kwa sababu kila ninalofanya nilikuwa naona ni ujinga. Mwalimu amevaa hirizi, wanafunzi wamevaa hirizi, wewe atakufundisha nini? Ukisema wewe ni Wahabi, kwa tunaitwa mawahabi. Mimi niwahi kumaliza miaka miwili nimepigwa marufuku kutingisa kidole ndani ya swala, kwamba nikitingisa kitavunjika. Mimi nimaliza miaka miwili nafunga swala hivi. Ukifunga hapa unapigwa fimbo kama za nyoka. Yaani mtu akikuona umefunga mikono hivyo, mpaka tulikuwa tunajiiba kwenda mdezeri Sahara, uwanja wa mpira, kuswali swala ya sunna ufunge mikono. Tunakumbuka kufunga mikono kifuani, Sheikh. Alhamdulillah, mashekhe tuliosoma nao, Mufti Sheikh Abubakar wa Tanzania mnamjua, Musa Sheikh Musa Gatete wa Rwanda mnamjua, wale vichwa wa Jamaat Tabligh tulikuwa nao kwenye markazi. Nasikitika watu walioko hapa wengi naona ni vijana hawajui. Tumefanya nadwa sana na wao, tumeongea sana na wao. Akisema Sheikh unasema uongo. Kila siku nilikuwa nawaambiaga, mkisema nasema uongo, kula kiapo tu halafu uendelee. Kwa sababu vichwa wa Jamaat Tabligh katika East Africa Community tulisoma kitu kimoja, ni Musa wa Rwanda, Musa Gatete. Sindayigaya tumesoma Madina. Na kuna mtu anaita Mufti Abubakari hapa Tanzania na Sheikh Musa na yeye ni mufti nasikia. Hao wale ndio wamesoma Raiwendi. Kwa hii sura region mnaiona hapa, mashekhe wakubwa wa Jamaati Tabligh ni Abubakar na Musa wa Tanzania na Musa wa Rwanda. Ndio watu pekee walisoma Raiwendi wakamaliza. Na tumekuwa kwenye kitu kimoja. Haya maudhi wanajua kama tuliyapitia, wanajua nilivyotoroka na vijana wengi walivyotoroka. Huku Uganda tuna kijana wetu Abbas alitoroka, wakamkamata, alipigwa minyororo, meno manne yakatoka, ya mawili ya juu na ya chini. Kisa na maana tu mtu akubali manhaji kwa nguvu. Afa nakuja mtu leo anakuambia jamaa tablighi hamna chochote, hamna shida, wa ndugu zetu ndio bora kuliko manhaji salaf, ndio bora kuliko ahli sunna wal jamaa. Tilka qismatun dhiza, huyu ni ugawaji wa dhulma, kusawisha na kufananisha bid'a na sunna ni mtihani sana. Naam. Kwa hivyo kukataza mabaya na kuamrisha mema, Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mlikuwa umma bora, ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, kwamba nyinyi ni umma bora, mnaamrisha Mema, mnakataza mabaya. Kisha ukimwona mtu anafanya ujinga, ukimwambia acha kufanya ujinga, akikwambia kwamba bwana yaya hayakuhusu, mwambie kwamba haya yananihusu, kwa sababu kukataza mabaya na kuamurisha mema ni swala linalohusu umma wa Kiislamu wote, lakini kadiri ya haja. Hapa ndo tuligusia Jamaat Tabligh. Jamaat Tabligh ni kwamba kila mmoja akitoka na yeye ni shekh. Hilo ndo tatizo la kwanza. Kwa hivyo unakuta mtu anafundisha vitu vyenye hajui. Ndio maana utasikia mtu anakuambia qala Allahu sallallahu alaihi wasallam. Nadhani mlishagasikia umu qala Allahu sallallahu alaihi wasallam wa qala Muhammad alayhi jalla jalalu. Mtu anakuambia wa qala Muhammad subhanahu wa ta'ala. Tushagasikia. Na ukienda kwenye magrupu yao, ukikaa tu msikitini kwenye kona, utasikia mtu anasimama kwambia qala Allahu sallallahu alaihi wasallam wa qala Muhammad subhanahu wa ta'ala. Yani vitu amenyesheshwa, ananyweshwa, kisha anakuja kuvisema vibaya. Lakini pakiwa shekha akasimama, na sisi tunamwambia tablighi yoyote, ahla wa sahlan, tufundishe hadithi ya tauhidi tu, tupe tauhidi, utablighi wako hauna shida, njoo tufundishe tauhid basi, na hawezi kukubali. Kwa hivyo wa min dhalika aidan ma yata'allaka bil ahl wal abna wal banat, mtu kuhusu mke wake na watoto na wandugu zake, lazima wakataze mabaya na waamurishe mema, na wasiseme haya hayakuhusu papa, mimi nimeshafikisha miaka 18 niache nikiingia motoni, moto ni wangu. Au mke wako akwambia mimi mtu mzima bwana, mimi sio mtoto mdogo, pepo nitaingia mwenyewe au moto nitaingia mwenyewe. Na hapana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum ahlikum nara, okoa watu wenu, nafsi zenu na watu wenu moto, waquduha an-nas wal hijara uiddat nani alaiha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tusije kuambiwa kama na sisi tumesoma aya tukashindwa kumaliza. Naam. Kwa hivyo qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha malaika, uokoe watu, nafsi yako na watu wako, na moto wa jahannama ambayo kuni zake annas wal hijara, kuni za jahannama ni binadamu na mawe. Alaiha malaika ghiladhun shidad, kuna malaika hawachezi na amri za Allah, hawali hongo wala kiturire, hawajui bahshish. La yaasuna Allah ma amarahum, hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala akisema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, wanatupa ndani, hawana msamaha, hawana kiturire, hawana hongo. La yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, na wanafanya kile wanachoamrishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio sifa ya malaika. Wallahu almuwaffaq. Naam. Hadithi thalith ashar.
الحديث الثالث عشر عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. الشرح: قوله لا يؤمن أحدكم أي لا يتم إيمان أحدنا، فالنفي هنا للكمال والتمام وليس نفيا للأصل الإيمان. فإن قال قائل: ما دليلكم على هذا التأويل الذي فيه صرف الكلام عن ظاهره؟ قلنا: دليلنا على هذا أن ذلك العمل لا يخرج به الإنسان من الإيمان،
La yukhriju bihi.
لا يخرج به الإنسان من الإيمان، ولا يعتبر مرتدا، وإنما هو من باب النصيحة، فيكون النفي هنا نفيا للكمال الإيمان.
Naam, inajuzu la yakhruj, la yakhruj bihi al-insan min al-iman wala yu'tabar murtaddan. Naam. Hadithi thalith ashar, hadithi ya 13 katika hichi kitabu chetu. Kuna baadhi ya hadithi zinakuwa ni fupi, tunaweza kusoma mbili au moja, sababu tukisimamia hapa maswali yatakuwa mengi na faida ya elimu itakuwa ndogo. Ni hadithi ya Abi Hamza. Awali tunasoma kitu kimoja kila siku. Niliwaambia masahaba walikuwa Katika manhaji salaf, manhaji ahlu sunna wal jamaa, ahlu al-athar, ahlu al-hadith, wema waliotangulia, mashekhe wetu wa sunna, ni mtu kuita watoto wake majina ya watu wema, majina yaliyokuja ndani ya Qur'ani na Sunna, majina ya watu wacha Mungu. Hebu angalia majina ya masahaba. Anaitwa Abi Hamza, Baba Hamza. Yeye ni nani? Anas. Baba yake nani? Malik. Sasa mtoto anamwita cha usiku, cha mchana, ngenda banyika, baraka mfiti, nziko banyanka. Sio majina. Hata kuna majina mengine sijui Ramadhani, Shabani, hivyo umekosa kitu kingine cha kuita mpaka miezi. Na katika sunna mtu ana haki ya kubadili jina. Kihisi kwamba wazazi walikupa jina ambalo sio la sunna, unaweza ukalibadili hata ukiwa mkubwa. Mwanaidi. Mwanaidi maana yake nini? Ama tuidi wala nini? Mwanaidi, Mwamini. Haya majina hayako sahihi. Ita watoto wako Fatima, Aisha, Hafsa, Umu Kulthum, yani majina ambayo maswahaba waliyatumia. Hebu angalia hili jina. Jina lenyewe lina ladha hata kulitamka. Hii hadithi inasema ani kutoka kwa Abu Hamza, Baba Hamza, Anas ibn Malik. Alafu ana sifa nyingine, khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mama yake nani? Sheikh, msinifanye nikaacha darsa. Tulitoa devoir hapa ikawashinda, baada ya wiki mbili nikarudi na nikamtaja. Naam. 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 Mama yake na Anas bin Malik. Subhanallah alazim. Hakuna mtu hata mmoja hapo. Basi Allah akitupa uhai inshallah, ijayo nitarudi kuuliza tena. Khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an nabii sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Anasema hatuamini umoja wenu mpaka mpendee ndugu yake kile anachokipendea nafsi yake. La yu'minu ahadukum, hatuamini umoja wenu hatta yuhibba li akhihi, mpaka mpendee mwenzie ma yuhibbu li nafsihi, kile anachokipendea nafsi yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithun muttafaqun alayhi. Anasema la yu'minu ahadukum ay la yatimu imanan ahaduna, imani ya mtu mmoja katika sisi haiwezi kuwa kamili na haitokamilika. Na hii kukataa kwamba imani ya mtu haitokamilika ni kukamilika kuwa yani tamamu 100%, lakini sio kwamba inamtoa katika dini. Huwa atamamu lilkamal, tamamu ambayo imekuja hapa lilkamal. Kwa hivyo alkamal waltamam, anafi hapa imekuja lilkamal watamam, ni kukamilika kwamba imani ya binadamu haitokamilika mpaka mpendee mwenzake kila anachokipendea nafsi yake, lakini haimaanishi kwamba hawezi kuwa na imani. Yani kutotamani fulani asipate gari nzuri kama yako na nyumba nzuri kama yako haimaanishi kwamba wewe utaingia motoni, lakini imani yako ina walakini, ilikuwa ni bora, yani haiko kamili, ilikuwa umtakie mwenzako kile unachokitendea nafsi yako, usimpe basi, mtakie. Sasa hapa ndo panakuja balaa. Mswahili hakupi na hakutakii, na ukipata anachukia, inaingia husda. Hapa ndo pako balaa, yani hakupi na ukipata anachukia. Sasa wewe utakuwa mtu wa nani? Alafu sijida kubwa na hapa msikitini. Kitu kinachotusumbua, matatizo makubwa tuliyokuwa nayo ni hili kwamba hatupendani. Na kila siku nakuwa nasema hii nchi yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala tuongoze. Kuanzia kwenye siasa utakuta viongozi ndani ya siasa ndo hawapendani. Na kwenye uongozi wa dini utakuta sisi mashehe na maimamu ndo hatupendani. Mamumu watakuwa vipi? Lakini ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kaifa ma takunu yuwalla alaikum, mtakavyokuwa ndivyo mtakavyopewa viongozi. Kwa nini? Viongozi watoke mbinguni, Sheikh.
Ni wale wale binamu zetu, majomba zetu, sisi wenyewe ambao tumeenda Madina na Maka tukarudi. Basi Azhar Sharifu, Pakistani, India, Yemen, ni sisi hawa hawa, au Markazi au Bwiza au Jabe au Kabondo, basi ni hawa hawa. Kwa hivyo ni viongozi wanatoka katika sisi, hawatoke nje. Ndio maana unaona kwamba maamuma mkiwa wabovu na mashehe ni wabovu, na mashehe wakiwa wabovu na maamuma ni wabovu, kwa sababu ni wale wale, ni mzunguko wa watu wale wale. Naam. Kwa hivyo akisema moja, leta dalili ya kwamba ila yu'min, ila inamaanisha kwamba ni likamali, kwa sababu uwazi kwamba hatuamini umoja wenu. Kwa hivyo anaweza kuja mtu wa bid'a akasema nyinyi mnasema nyinyi ni Ahlus Sunna wal Jamaa, hamkubali tawil, hamuawili maneno ya Mungu. Hii dalili umeitoa wapi? Tunasema ni kwa sababu kutompendelea mwenzako, mfano asipewe gari kama uliyoipata, haiwezi kuwa kafiri. Unabaki kuwa Muislamu lakini mwenye udhaifu wa imani. Kwa hivyo wala hawezi kuwa murtad. Wa inma huwa min babu nasiha, inakuwa ni katika mlango wa nasiha. Fayakuna nafyu huna nafyan lilkamal aliman, kamalu liman, inakuwa ni nafi ya kukamilika imani ya mtu. Naam.
فإن قال قائل: ألستم تنكرون على أهل التأويل تأويلهم؟ فالجواب: نحن لا ننكر على أهل التأويل تأويلهم، إنما ننكر على أهل التأويل تأويلهم الذي لا دليل عليه، لأنه إذا لم يكن عليه دليل صار تحريفا وليس تأويلا. أما التأويل الذي دل عليه الدليل فإنه يعتبر من تفسير الكلام، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل.
Naam, anasema akija mtu mmoja akasema nyinyi mnasema ahlul bid'a ndio wanapenda kufasiri maneno ya Mungu, na nyinyi hapa hadithi mmeifasiri. Tunasema hapana, sisi hatujakata watu wenye kuleta maelezo na tawili kwenye maneno ya Mungu, bali tunakataga zile tawili ambazo hazina dalili katika dini. Kwa hivyo hatuwakatalie kwamba kuleta tawili, li'annahu idha lam yakun alayhi dalil, tawili inapokuwa haina dalili ndani ya Qur'ani na Sunna, swala tahrifan, inakuwa ni kugeuza maana, walaysa tawilan, na sio tafsiri ya kumaanisha maana sahihi. Tawili ni kumaanisha maana, yani mtu akikwambia neno unasema inamaanisha kadhaa. Kwa hivyo ukimaanisha kitu ambacho kina dalili ndani ya Qur'ani na Sunna, ukifasiri hadithi au aya kwa kumaanisha maana sahihi inakubaliwa. Lakini pia tutakuja kuleta maelezo tofauti ya tawili ya Ahlus Sunna wal Jamaa na tawil ya Ahlul Bid'ah ni moja. Moja ya kwanza ni kwamba haina dalili, yani haina dalili nyingine ndani ya Qur'ani na Sunna. Hapa tumefasiri hivi kwa sababu tuna dalili ya vitu ambavyo vinamtoa mtu katika dini. Katika vitu vinavyomtoa mtu katika dini au vinavyoondoa imani, min nawaqisul iman, hakuna neno kutompendea mtu kile unachokipendea nafsi yako. Hii ni dalili, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani wamezungumzia nawaqidh al-iman wa nawaqidh al-islam, zimo katika dini. Katika nawaqidh al-islam wa nawaqidh al-iman hakuna kitu ambacho kinaitwa nini? Kinaitwa kutompendea mwenzako. Kwa hivyo hii ni dalili. Jambo la pili, lazima iwe ni tawili ambao wema waliotutangulia, mashekhe, masahaba, matabiina, ulama ulhadith, ulama sunna, kuna mmoja alifasiri hivyo kabla yetu sisi. Maana hauwezi kuja watu wa bid'a, anaweza kaaduka akasoma aya au hadithi akaifasiri kwa fahamu yake. 2024 huu Uislamu umezaliwa leo, umeshuka leo, hiyo hadithi imeshuka leo. Kwa watu ambao hawajui manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, maana ya sunna, maana ya salafia, maana ya hadith, ahlul hadithi, watu wa hadith, ni kwamba hatufasiri kwa tulivyosoma doktora, kwa tulivyosoma Azhar, kwa tulivyosoma Madina. Tunafasiri hadith, tunafasiri aya kama waliofasiri mashekhe waliotangulia au waliofasiri walimu wetu, na walimu wetu lazima wafasiri kama walivyofasiri walimu wao.
Na walimu wao lazima wafasiri kama walivyofasiri walimu wao mpaka kwenda kwa nani? Sayyidul Mursalin, Imamul Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba wewe una doktora yako, una masters yako, una shehe, umemaliza kuliatul hadithi au sheria, au umekaa kwa shehe fulani kwa alama fulani, au unajua kughani sana na kuimba sana, au una kiremba kikubwa sana na kofia kubwa, uje tufasirie Qur'ani kwa fahamu yako ya Azhar Sharif au ya Madina au hata ya Riyadh au hata ya Makka. Tunakuuliza katika mashekhe, katika maswahaba, katika matabiina, katika wale waliopokea ilmu mpaka leo, nani alifasiri kama ulivyofasiri? Maana hii hadithi haikushuka leo, wala wewe haukutunga kitabu hata kimoja. Lazima utupe elimu ya wale waliotangulia. Mnanielewa vizuri? Ndio tofauti ya ahlul bid'a na ahlus sunna. Ni kwamba ahlul bid'a anaweza kuona jambo akalipendekeza. Sasa maulidi na ubaya gani? Sasa ibadhi kuna tatizo gani? Si wanaswali kama sisi, si wanaenda Maka kama sisi. Wengine wakwambia hata Shia kuna shida gani? Wanasema kama na wenyewe wanamwamini Mwenyezi Mungu. Sisi hatuko makatibu wa Allah hapa duniani. La. Kwa nini kwanza hilo neno ibadhi? Kwa nini Qadaria? Kwa nini Shadhiria? Kwa nini Mu'tazila? Kwa nini najiite jina lingine? Hapo ndipo tunasimama sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, kwamba tunaifasiri Qur'ani na Sunna ala fahamu salafu saleh, kama walivyoifasiri wale waliotutangulia. Tukifanya tawili, tuna awili kama awalu alawalin, tunafanya tawili kama walivyofanya tawili wale waliotutangulia. Sisi hatuna elimu mpya. Hadithi haikushuka leo, Sheikh, aya haikuja leo. Ndio maana unaona kwamba Toyota bado ni Toyota. Ikija toka tuko zile Toyota 2000 na 2200 na pick-up zote zinakuja na Vigo na nini zote, unaona zina muundo na zile zilizotangulia. Ikitoka kwa ule muundo inakuwa sio Toyota tena, inatafutiwa jina lingine. Benzi kadhalika na BM. Dini yetu ndio ishindwe na baskeli, ishindwe na Toyota na BM na Nissan. Benzi wakitengeneza Actros ya 2024 ina picha na ufanano na ile ile ya 95. Sisi uje kutubadilishia dini hivi hivi, umeitoa wapi? Sidhani kama mnaelewa. Najitahidi kutoa mfano, sijasema kwamba Qur'ani na Sunna pasije kubania hapo kwamba imefananisha Qur'ani na Sunna na Toyota na Benz, hapana. Atasema nani salafa alifananisha. Nimetaka kuonyesha kwamba binadamu anapokuwa na jambo lake anaangalia wale walo mtangulia hata kwenye teknolojia. Hii dini yetu na sisi tuko hivyo. Naam.
فإن قال قائل في قول الله تعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، المراد به إذا أردت قراءة القرآن، فهل يعتبر هذا تأويلا مذموما أو تأويلا صحيحا؟ والجواب: هذا تأويل صحيح، لأنه دل عليه الدليل من فعل النبي صلى الله عليه وسلم، فقد كان صلى الله عليه وسلم يتعوذ عند القراءة لا في آخر القراءة.
Wa idha qala qail la, simama hapa. Pia kwenye tafsiri ya tawil tunasema sisi tunafasiri hivi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah bin Abbas, mfasiri wa Qur'an. Huyu ndio sahaba ambaye alikuwa na kipaji cha kuifasiri Qur'ani kuliko masahaba wengine, masahaba wote takriban. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika kichwani akamwambia dua, si ndio? Allahumma faqihuhu fi din wa allimhu ta'wila. E Mwenyezi Mungu, huyu kijana Anas bin Malik, na alikuwa na miaka 14 katika walivyofasiri mufassirin, umri wa Abdullah bin Abbas wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea hii dua, akasema: ewe Mwenyezi Mungu, huyu kijana mpe ufahamu katika dini, ajue fiqh ya dini, na umpe tafsiri tawili ya Qur'an, mpe fiqh ya Qur'an na dini, na mpe kuweza tawili. Ndio maana masahaba walikuwa wakitofautiana kwenye tafsir, wanarudia kwenye tafsiri ya Kauli bin Abbas au Abu Musa al-Ash'ari, kwa sababu walikuwa ndio masahaba wamejitahidi sana kwa kujua tafsiri ya Qur'an. Lakini kuna jambo lingine, anaweza kuja mtu wa bid'a akwambia qala Ibn Abbas, Ibn Abbas alisema.
Kumbe anakuambia qaul hadithu dhaif au athari dhaif, lazima iwe ni qala Ibn Abbas bisanadi sahih, kwa hadithi sahihi au athari sahihi. Sio aje mtu wa bid'a, mbona Ibn Abbas anasema hivi na nyinyi mnakataa, unamshinda Ibn Abbas elimu. Kumbe anakuletea qaulu dhaif, sanadu dhaif, kitu ambacho hakikuthibiti. Ibn Abbas tunamfuata kwenye tafsiri yake pindi imethibiti ya kwamba ni kweli ni maneno ya Abdullah ibn Abbas, na kusema kwamba tujue kwamba ni maneno ya Abdullah ibn Abbas huwa ilmu takhrij, ni kuhakikisha kufanya takhriji ya hadith, kutafuta sanadi ya hii kauli ya Ibn Abbas, eske ni sahihi au ni dhaif. Ikiwa dhaifu tunakuachia, ikiwa sahihi fabiha wa ni'ma. Hata Umar ibn Khattab alikuwa akitofautiana na baadhi ya masahaba, na ndio masahaba wakubwa walikuwa wakitofautiana bwana Ibn Abbas akisema tawil, tafsiri yake tunakwenda. Kwa hivyo tunafasiri hivyo kwa kuwa kuna dalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira alikuja kumshtakia kwamba anasahau sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya rida yake akamwombea dua akajifunika. Kutoka hiyo siku Abu Huraira hakurudi kusahau hadithi aliyosikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu juzi nimeona anatia shubha. Mimi na msimamo hivi, ima nifundishe sunna ala fahamu salaf al-umma kama walivyosoma masahaba waliotangulia, au nisimame man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Siku nitaona sina uwezo wa kusema khairi, tanyamaza na mtanikosa hapa, na sitomwaga mtu, tapotea tu. Tanajua nikipotea hakuna mtu atanipata mpaka mimi niamue. Hii Burundi ni ndogo, lakini sometimes pia inapanukaga inakuaga kubwa, natokana na lifestyle ya mtu akichagua kuishi. Hata hivi kijitokeo kaenda changu zo watakutoa hapo Uswahilini, watu wanakutoka sababu wanakuona Buyenzi mtaa wa pili wa tatu. Ukijiendea Muinga mfano, utakuwa unasema tulimuona Muinga, tulimuona Kobero, tulimuona Kabanga, watu wajua huko wapi. Kuna mtu juzi akatia shubha, na hii mtu akianza shubha anakuwa anamaanisha. Alisema ni kwa nini maswahaba waliokuwa karibu sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuwaone kupokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi sikutaka kujua mengi, nimejua huyu ni mtu ana shubha, kuna kitu anakinenga, anataka kuleta udhaifu wa mahadithi kwamba hadithi nyingi maswahaba walitunga, kwa sababu wale waliokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatukuwaona kupokea hadithi nyingi. Unaposema waliokuwa wengi karibu, waliokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza unamaanisha nani? Waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko watu wote ni Aisha radhiyallahu anha, kipenzi wake, walikuwa naye chumbani, barazani, safari zake, wanalala pamoja, wanaamka pamoja. Ana hadithi nyingi, ndio mwanamke wa kwanza katika historia ya Kiislamu ana hadithi nyingi. Ikiwa Aisha ana hadithi nyingi, wewe hiyo shubha unaitoa wapi? Anas bin Malik ni mmoja katika maswahaba wana hadithi nyingi katika dini, ndo alikuwa khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anachungana na maji yake ya kutawadha, mswaki wake, kilemba chake, viato vyake, nini yake. Alikuwa na sahaba, ni kijana ambaye alikuwa kazi yake ni kumhudumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akisimama na watu enda naangalia Mtume aliacha nini chini, kaacha maji yake, kaacha fimbo yake, kaacha kilemba chake, kaacha viato vyake. Huyu ana hadithi nyingi. Aliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ana hadithi nyingi kibao. Anasema eti Bilal, huyo ni mtu alikuwa anataka kuleta tena ukabila kwamba Waarabu walikataa habari za Bukhari za Bilal kwa sababu ni mweusi. Huo ni ukabila analeta. Lakini mara nyingi unakuta kuna virisi vinakuwa vinaanza kumwingia mtu, sawa na watu anashinda nao, sawa na mazingira yuko nao, sawa na wafadhili wake. Unakuta kuna wafadhili wana hizo shubha, ili awafurahishe na yeye anazitangaza ili waonekane huyu kijana anaanza kazi sasa, mshahara na lishe ipandishwe kidogo, bomba iongezwe. Sheikh, masahaba waliokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abadila al-Arba, Abdullah bin Rawah, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Amr bin al-As, Abdullah bin Umar bin Khattab. Ndio wana hadithi nyingi. Ahlu Safa, Abu Dharr al-Ghifar na Abu Huraira, si ndio tunawasikiaga an Abi Dharr an Abi Huraira, Aisha radhiyallahu anha, Umu Salama, Abi Huraira, Anas bin Malik, Abbas, Abdullah bin Abbas.
Al-Abadila al-arba ni Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar na Abdullah bin Amr bin al-As. Wakisema al-Abadila al-arba katika ilmu ya hadith wanamaanisha Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar bin Khattab, Abdullah bin Abbas wa Abdullah bin Amr bin al-As. Hawa ndio Abadila al-arba ambao walipokea hadithi nyingi. Wote tunawaona. Sasa mtu analeta hii shubha anaileta wapi? Sikutaka kujua ameitoa wapi, lakini aikasee. Waqul haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Kwa hivyo ukiwa umeileta kwa kutumwa, waambie kwamba wamepiga pabaya, wamegusa pabaya, kwamba waliokuwa karibu ya mtume ndio walipokea hadithi nyingi. Kama ulikuwa hujue, rudi darasani. Na hata kama hawakujua si hoja. Kuna watu wana kawaida yao si wasemaji, anasikia mengi anasema madogo, si defo kwao, hasa ikiwa kwamba mtume alitoa hadithi wakiwa watu wengi msikitini, mmoja akiitoa si lazima na mimi nitoe. Sote tutakuwa makhatibu, sote tutakuwa maimamu, sote tutakuwa mashekhe. Sasa ni kuwa makini mnapokuwa mnatetea sunna. Mkisikia mtu analeta shubha kuivunja pangali haraka, kesho unaweza ukajikuta kwamba watu wanaanza kusema kwamba mbona Bilali hana habari nyingi, hana hadithi nyingi. Bilali hakuwa mulazimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo mlijue. Bilali alikuwa muda mrefu yuko msikitini. Bilali hakuwa mulazimu wa mtume, yani mtu aliyekuwa sambamba nyakati zote na mtume katika maswahaba wote ni Anas bin Malik na Aisha radhiyallahu anha na Abdullah bin Abbas, kwa sababu Abdullah bin Abbas alikuwa anaingia bila hodi, na Abdullah bin Zubair anaingia kwa mama yake mdogo, hagonge mlango. Sasa hili jambo lazima tuwe makini. Kuna watu wanaleta shubha kwa ajili ya kuvunja dini. Naam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Mtu akisema dalili ya kwamba tawili ya dalili na juzu, Mwenyezi Mungu alisema ukisoma Qur'ani sema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, jikinge kwa ibilisi aliyolaniwa. Lakini je, Mwenyezi Mungu alisema, Qur'ani inasema fa idha qara'ta alquran, ukisoma Qur'an maana yake ukimaliza kusoma. Lakini kitendo cha mtume dalili sasa, mtume alikuwa akisema hiyo akianza kusoma, sio akimaliza kusoma. Kwa hivyo qara'ta maana yake fa idha aradta qira'atu alquran, ndio maana ya hadithi. Hatujaawil kwa sababu matendo ya mtume ndio tafsiri ya aya. Kwa hivyo aljawabu tawili swali annahu dalla alayhi dalil fi'l nabii sallallahu alayhi wasallam, faqad kana nabii sallallahu alayhi wasallam yata'awadha 'inda alqiraa la fi akhir alqiraa. Mtume alikuwa akisoma a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim pindi anapoanza kusoma, na mtume alikuwa anaifahamu Qur'ani kuliko sisi. Hapo hakuna ubishi, na maswahaba walifanya hivyo na mashekhe wakafanya hivyo. Dalili ya pili, idha qala qa'il fi qawlihi ta'ala, naam,
وإذا قال قائل في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم، إن المراد إذا أردتم القيام إليها، فهل يعتبر هذا تأويلا مذموما أو صحيحا؟ والجواب: هذا تأويل صحيح، وعليه فلا ننكر التأويل مطلقا، إنما ننكر التأويل الذي لا دليل عليه ونسميه تحريفا. لا يؤمن أحدكم. الإيمان في اللغة هو الإقرار
almustalzim,
المستلزم للقبول والإذعان، وهو مطابق للمعنى الشرعي. وقيل هو التصديق، وفيه نظر، لأنه يقال آمنت بكذا وصدقت فلانا، ولا يقال آمنت فلانا. وقيل الإيمان في اللغة الإقرار، واستدل القائل لذلك أنه يقال آمن به وأقر به، ولا يقال آمنه بمعنى صدقه. فلما لم يتوافق الفعلان في التعدي واللزوم علم أنهما ليس بمعنى واحد.
naam. Pia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanaonyesha kwamba tawili na juzu, yani unapofasiri Neno kinyume na uwazi wake, lakini pakawa kuna dalili iliyotangulia inajuzu. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila salat, mnaposimama kunako swala, mnaposimama kwenye swala, faghsilu wujuhakum, ayatul wudhu. Je, mtu anatawadha akishasimama ndani ya swala au kabla ya swala? Kwa hivyo dalili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam almuradi idha aradtum alqiyama ilaiha. Hii ni tawili sahihi. Tunafasiri imana kwamba mkitaka kusimama kwenye swala, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, alitawadha kabla ya swala. Kwa hivyo hii tafsiri ni sahihi, hii tawili ni sahihi, wa hadha tawilu sahihi maqbul, kwa sababu ndivyo Mtume alivyofasiri na waliotangulia walifasiri hivyo. Na pia tawili sisi hatukatataa tawili, tunakataa tawili ambayo haina dalili. La yu'minu ahadukum, al-imanu fi lugha huwa al-iqrar mustalzimu lilqabul. Al-iqrar ni kukiri ndani ya moyo, sio kusadikisha, kukubali. Kuna tofauti ya kukubali na kukiri ndani ya moyo. Al-imani huwa takriri fi alqalb wa tasdiq bil lisan wal jawarih. Imani huwa ma waqara fi alqalb wa saddaqatu al-a'mal, ni kitu ambacho kinatulia kwenye roho ya binadamu, unakisadikisha kwa mdomo na matendo. Kwa hivyo al-iqrar yastalzimu al-qabul wal-id'an wa huwa mutabiq al-ma'na ash-shar'i. Lazima ukubali na ukiri. Unaweza kumwambia kijana wangu mimi nakukubali bwana, lakini sio kwamba unamwamini. Kuna saa unamwambia kumpaka mafuta, kumwambia mtu nakukubali, yani nakusadikisha, sio maana unamwamini. Imani sio hivyo, unapasha kuamini ndani ya nafsi yako. Waqila anasema huwa maana shar'i, waqila huwa tasdiq. Mimi ningependelea hata asingetaja hata tasdiq, kwa sababu hii tasdiq ni tafsiri ya watu wanaamini kwenye bid'a kwamba ni kukubali. Wa nini wanakuwa wanakimbia kwamba ukishakubali haya mambo mengine hayahusu, nimeswali sikufunga, mimi nimeshakubali. Au akileta utafsiri wake akwambia mimi nakubali bwana kama Mungu ni mmoja. Kuna ikrar, kwa sababu ukikiri kitu kuna vitu vingine kinakukataza. Lakini kukubali, nimekubali mzee, ili neno hamjalisikia hata kwenye Kiswahili. Ndio kwambia vitu na hujakubaliana, kwambia nimekubali. Wakati ukimwambia nimeamini, kuna tofauti. Imani ni kitu ambacho umekiingiza, kimekariri kabisa kwenye nafsi. Wa fihi nadhar, kuna mtizamo. Li'annahu yuqalu amantu bikadha wa saddaqtu bikadha. Ukisema nimeamini kitu fulani au nimekubali kitu fulani. Wala yuqalu amantu fulanan, huwezi kusema fulani na muamini, lakini utasema kwamba waqila al-iman fi al-lugha al-iqrar wastadalla al-qailu lidhalika annahu yuqalu amana bihi wa aqarra bihi, yani nimeamini na nikakiri ndani ya nafsi yangu. Wala yuqalu amanahu bimaana saddaqahu, huwezi kusema kwamba nilimwamini fulani kwa maana, sijui kwa Kiswahili itakujaje, amanahu bimaana saddaqahu, kwa lugha ya Kiswahili sijui itakujaje.
Nilimwamini na kamsadikisha.
Naam, nilimwamini na nikamsadikisha. Lazima useme nimemsadikisha, kwa sababu kuamini binadamu huwezi kumwamini, haujui undani wake, na kumwamini ni daraja ya kukiri milioni kwa mia, na una uhakika kwamba binadamu aliyoyasema ni yanahitajika kukubaliwa mara milioni au mia kwa mia. Kwa hivyo ilipokuwa hizi maana hazikubaliani kwenye taaddi wal luzum, kwenye usawa wake na kwenye kuambatana, walma annahuma laysa bimaana wahid, sio maana moja. Fal iman fi lugha, naam,
فالإيمان في اللغة إذن هو إقرار القلب بما يرد عليه المستلزم
bima yardi alayhi
للقبول والإذعان، وليس مجرد التصديق. لكن قد يرد الإيمان بمعنى التصديق بقرينة مثل قوله تعالى: فآمن له لوط، على أحد القولين، مع أنه يمكن أن يقال فآمن له لوط، أي انقاد
inqada lahu
له وصدق دعوته. أما الإيمان في الشرع فهو كما سبق في تعريفه في اللغة، فمن أقر بدون قبول وإذعان فليس بمؤمن. وعلى هذا صلى الله عليه وسلم ويعلم بذلك ويقول: لقد علموا أن ابننا لا مكذب لدينا،
La mukadhibun. La mukadhiba.
لا مكذب لدين لدينا، ولا يعنى بقول الأباطل.
ويقول
ويقول: ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا، لولا الملامة أو حذار أو
أو حذار.
لولا الملامة أو حذار مصبة لرأيتني سمحا بذاك
Naam.
مبينا.
Anasema imani katika lugha ni vile vile tulivyosema kwamba huwa alqabul, huwa aliqrar alqalbi bima yarda alayhi almustalzimu lilqabul walidhan walaysa bimujarrad tasdiq. Imani ni kukiri ndani ya nafsi, sio kukubali tu hivyo hivyo. Lakini sasa anasema kuna wakati inaweza kuja kwa maana ya tasdiqi inapokuwa na qarain, inapokuwa na dalili nyingine, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwenye sura Al-Ankabut, fa amana lahu Lut, yani kwenye kisa cha Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ala ahdi alqawlain, katika tafsiri mbili za hii aya, fa amana lahu Lut ay inqada lahu wa saddaqahu wa saddaqa da'wata, yani alimwamini Lut na akakubali dawa yake. Kwa hivyo al-imanu fi shari' fahuwa kama sabaka fi ta'rifi fi lugha, huwa al-iqrar, ni kukiri ndani ya nafsi, sio kukubali. Faman arada aqarra biduni qabul wal id'an falaysa bimu'min. Mtu akisema kwamba anakubali Uislamu lakini asikiri ndani ya moyo wake, huyu sio mwaminifu. Kwa hivyo Mayahudi na Manaswara hata akikubali Uislamu, kuna wakati anakuambia sisi tunamwabudu Mungu bwana, Uislamu ni dini na dini yetu ni lazima awe kukiri kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki. Na ndio maana Abu Talib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, mlijua kwamba mtoto wetu sio muongo katika sisi, wala hajaleta maneno ya uongo, na maneno anayoyasema sio makusudio yake kama ni maneno ya uongo. Na alikuwa anasema kad walaqad alimta bi anna dina Muhammadin, alikuwa akiwaambia watu, mtu akimjadili, mbona umtetea huyu kijana sana? Akasema laqad alimta anna dina Muhammadin, kwamba dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam min khairi adyanin, ni moja katika madini bora. Adyan albariya dinan, ni moja katika madini ya binadamu yaliyoko duniani, yani ni bora ya madini yaliyoko ya binadamu yaliyoko duniani, tunayakubali, khairu dini albariya. Lakini anasema na kama sio kuokopa lawama na kutahadhari matatizo na sababu zitakazotokea ikiwa nitamwamini, ungeniona mimi nikiwa samhan, yani niko sambamba, yani niko mnyenyekevu na mwenye kukubaliana bidhalika na hii dini ya Muhammad, na nikabainisha mubayina, na nikatangaza. Yani Abu Talib alikuwa akiwaambia watu, nyinyi mnajua kwamba huyu kijana dini yake sio ya huyu, kwanza asili sio muongo, sababu alikuwa anaitwa Amin kabla ya Uislamu, na maneno yake sio maneno ya uongo, sio batil. Na nyinyi mnajua kwamba hii dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja katika madini yaliyoko hapa duniani ya binadamu. Yani kama binadamu walipewa dini sahihi, hii dini ya Muhammad ni dini ya ukweli, maana yake anakubali. Lakini isingekuwa kuokopa lawama, basi mimi mngeniona nikitangaza haya hadharani na nikiwa pamoja na yeye na tukienda sambamba. Swali linakuja, unajua alipokuwa kwenye sakratul maut, Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kumlingania, akamwambia ya am qul la ilaha illa Allah kalma uhaju bika inda Allah yawm alqiyama, sema neno la ilaha illa Allah, neno moja, ili liwe ni utetezi wangu kwako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Lakini alikuwa na magogo, alikuwa na wale wababe wapambe wa Quraish wako pembeni yake. Akamtizama Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha wakageuka wale wapambe wa Quraish, atarghamu an millati Abdul Muttalib, kaambia unataka kuacha mila ya Abdul Muttalib babu yako? Yani Abdul Muttalib amekufa naacha mwanaume, wewe unaacha dini yake? Akasema huwa ala ma huwa alayhi, huwa ala ma kana alayhi. Akasema mimi niko kwenye mila ya babu yangu.
Kuna watu wanafanya maulidi kwa kuwa tu alizaliwa mfamilia wanafanya maulidi. Kuna mtu ni muibadhi kwa kuwa tu alizaliwa mfamilia ya kiibadhi, hajui kiibadhi chochote. Kuna mtu ni Shia kwa kuwa alizaliwa mwenye madhehebu ya Kishia. Bali kuna mtu ni kafiri kwa kuwa alizaliwa tu kwenye familia ya kikafiri. Hata ukimlingana kwambia kwetu bwana hawezi kuelewa, bazocha bancha mu muryango nzobi kivumbe na ewe, anafika na acha kabisa. Sio kwamba dini ya Uislamu anaikataa. Anakuambia yo no chahe nyakugira Imana shehe oya urambabara no kuri kw'Imana no bamenje. Anakupa kuwa Muislamu kwa sababu ya familia ya watu waliomzunguka. Naam.
وهذا إقرار واضح ودفاع عن الرسول صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك ليس بمؤمن لفقده القبول والانقياد، فلم يقبل دعوة ولم ينقد لها، فمات على الكفر والعياذ بالله.
Anasema huyu Abu Talib inaonekana kwamba alikuwa alimuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnajua hata suluhu zote alizozifanya alikuwa kwa Mtume, alikuwa kwenye jiwari yake, alikuwa kwenye hifadhi yake Makka wakati wataka kumfukuza Makuraish. Lakini pamoja na hayo yote hayakumfanya awe ni mwaminifu. Alikuwa anakubali Uislamu ni sahihi, lakini hakumfuata, hakutia moyoni, hakufuata maswali ya dini, akafa kafiri na ni katika watu wa motoni Abu Talib. Naam.
ومحل الإيمان القلب واللسان والجوارح، فالإيمان يكون بالقلب ويكون باللسان ويكون بالجوارح، أي أن قول اللسان يسمى إيمانا، وعمل الجوارح يسمى إيمانا. والدليل قول الله تعالى، قول الله عز وجل: وما كان الله ليضيع إيمانكم. قال المفسرون: إيمانكم أي صلاتكم إلى بيت المقدس. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان.
Naam, anasema fasi ya imani ni moyoni na mdomo na vitendo. Haya tuishaga yaongelea mara nyingi. Yaani huwezi kusema wewe ni mwaminifu lakini bila kuwa na maneno ya kiimani, kutamka maneno ya kiimani na kutenda vitendo vya watu wa imani. Kwa hivyo imani nafasi yake ni moyoni, lakini inaweza kuzungumziwa pia kwa mdomo na kwa vitendo. Na ndio maana maneno ya binadamu yanaitwa iman, wa amalu jawarih yusama imanan. Wa dalil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia swala za watu walioswali wakielekea Baitul Maqdis kabla ya kuelekea Makka kwenye kibla ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, kwamba qala almufassirin ay salatakum ila Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu hakuanga wale walioswali wakielekea Baitul Maqdis kabla Makka haijawa kibla ya Mtume, Mwenyezi Mungu hakuangamiza, yani hakupotezea imani zao, ziko pale pale. Kwa hivyo qala al-iman bid'a wa sab'ina shu'ba, imani ni bid'a wa sab'un. Bid'a wanasemaga bid'a, bid'a manake ni ma baina 3 7 9 10. Wanasema ima ni 73, 77, na 5 na 7 na 9 na ngapi. Kwa hivyo ala, neno kubwa katika imani ni la ilaha illa Allah, na neno ndogo, yani dalili ya kwanza kuonyesha kwamba mtu ni mwaminifu ni kutamka kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Sio kufuga ndevu, sio kusali visimamo sana, sio kufanya nini na huku na bid'a na huku na shirki. Ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu, kosa ibada nyingi, kosa matendo yote, lakini kuwa na tauhidi na umpwekeshe Allah katika nafsi yako. Man qala la ilaha illa Allah mu'minan fi qalbihi nafa'atuhu yawmin ad-dahr, yawmun min ad-dahr. Hadithi inasema kwamba anayemsema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah akiwa na imani sahihi kabisa thabiti nafsi yake, itamfaa siku moja katika masiku yake. Utakwenda motoni, lakini la ilaha illa Allah itakutoa. La yadkhulu aljanna man kana yu'minu billah man qala la ilaha illa Allah mu'minan fi qalbi. Kuna watu watapewa ofa ya kutoa moyoni au motoni wala wasiingie motoni, kutokana na kwamba walikuwa na ikhlas, walikuwa na maana sahihi la ilaha illa Allah. Amalul qalbi, haituombe kununua wala kutoa wala kuswali wala nini. Muislamu, kosa yote, usiwe na shirki katika imani yako. Sio kubwa na ndogo ni wachawi, sio kubwa na ndogo ni waganga.
Jitahidi kuwa na ibada japo ndogo, lakini umpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumpwekesha. Sababu tofauti ya ukafiri na imani, tofauti ya kafiri na Muislamu ni ile imani iliyoko moyoni. Haya swala, hija, saumu, zaka vinakuja kuthibitisha ile tauhidi yako. Ukivifanya tauhidi ni mbovu, unapoteza muda wako. Afadhali niwe na madogo katika dini, lakini niwe na aqida sahihi. Na aqida sahihi ukisha kuwa nayo haitokukubalia kuwa nayo madogo, yataongezeka inshallah bibarakati tauhid. Tauhidi na baraka katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo anasema imani ndogo, dalili ya kuonyesha imani ndogo, imatatul adha ani tariq. Umekutana na kikaya barabarani, jiwe barabarani, kulitoa ukaliweka pembeni, ni daraja ndogo ya kuonyesha imani. Yani hapa katikati kuna matendo mengi. Anasema Mtume, anasema daraja ya kwanza ni kuthibitisha kwamba hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja ndani ya nafsi yako. Ukweli wa imani, sio kadogo. Hapa kuna mkono wa binadamu, mtu akiliwa na mamba, mamba ya mtu, akipigwa na radi, radi ya mtu, hapo imani imeshacheza. Mtoto akifa ni shangazi yake, huyu jirani namjua ni kitimba. Yaani Mungu hawezi kumchukua binadamu kama alivyomleta duniani bila sababu. Lazima kuna mkono. Hiyo imani inakuwa bado ni regerege. Sema qadara Allah wa ma shaa faala. Kisha anasema wal haya shu'batan min al-iman, mtu kuwa na aibu, hata kufanya maasi kwa kujificha ni imani. Mlikuwa mnalijua hilo? Mtu kunywa pombe kwa kujificha ni imani. Mtu kuzini kwa kujificha ni imani. Mtu kuiba kwa kujificha ni imani. Mtu kusema uongo kwa kujificha ni moja ya dalili za imani. Lakini sijasema kwamba twende tukajifiche tukaibe na tukazina tukaseme uongo kukificha uficho. Sheikh ashatuambia na yenyewe ni imani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuona aibu watu waumini Waislamu wasikuone ukiwa kwenye uchafu, kwa kwenye mazingira mabaya, pia ni imani. Kale ka imani, mtu ambayo imani ilishamuisha, hamumuona anatoka kuswali laidi na kiremba na anashika bia mkononi. Kama wewe unasubiri ukavue kanzu uende ukajifiche uchochoroni, bado ni kadalili kwa kwamba una mapenzi na aibu na dini yako na unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, japo kuwa usichafue dini yako mbele ya makafiri. Basi hiyo yenyewe ni imani. Asa siku moja huyu atatubu, kwa sababu anakiri kwamba anachokifanya ni makosa. Ndio maana wakaza sahibu bid'a adallu min sahibu al-maasi, mtu wa bid'a amepotea kuliko mtu mwenye kufanya maasi. Mtu wa bid'a anajisi kwamba bid'a zake zinamkurubisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ni ucha Mungu. Ama mtu mwenye muasi, kuna mtu anakuambia zina ni halali, pombe ni halali, uongo ni halali, riba ni halali, kila mmoja anajua ni haramu. Kwa hivyo asa akatubu kwa kuwa hajipe uhalali. Lakini mtu akileta bid'a katika dini na akaifanya kuwa dini, man ahdatha fil islamu bid'atan faraaha hasana faqad za'ama anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad khana ar-risala. Mtu akileta bid'a akaiona kuwa ni nzuri ndani ya dini ya Muhammad, basi tafsiri yake ni kwamba huyu Muhammadi alifanya khiana, hakutufikishia Uislamu kamili, kuna mambo aliyasahau na mimi nimeyaona, basi nakuja kukamilisha. Umekuwa nani wewe? Man ant? Naam. A'laha qawlu la ilaha illa Allah
أعلاها قول لا إله إلا الله، هذا قول اللسان، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، وهذا فعل الجوارح، والحياء عمل القلب. وأما القول بأن الإيمان محله القلب فقط، وأن من أقر فقد آمن، غلط ولا يصح. وقوله حتى يحب، حتى هذه للغاية، يعني إلى أن يحب لأخيه، والمحبة لا تحتاج إلى تفسير، ولا يزيد تفسيرها إلا إشكالا وخفاء، فالمحبة هي المحبة ولا تفسر بأبين من لفظها. وقوله لأخيه أي المؤمن ما يحب لنفسه من خير ودفع شر ودفاع عن العطل وغير ذلك. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة
ta'tihi.
فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، ولا يأتي إلى الناس ما يحب أن يؤتى إليه. والشاهد هنا قوله
Anasema imani ni maneno na vitendo. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba a'lahu la ilaha illa Allah, hii ni ulimi, ni matamshi. Na kusema kwamba kutoa maudhi, kikaya, jiwe, kitu shindano, kitu ambacho kinaweza kumuudhi hata kafiri barabarani. Kuna kijiwe mtu labda akipita ya mguu anakiona, lakini mtu akija na gari yake iko chini itavunjika taa. Kuwa na ile imani, huyu kafiri, huyu Muislamu gari yake isivunjike taa, isivunjike parshoki, ukakitoa, hauna maslahi yoyote, unafanya kwa ajili ya khairu, yani kheri yako na kheri ya binadamu wenzako. Ile ni dalili ya imani. Anasema hiyo ni moja katika matendo ya mikono. Anasema walhaya amalul qalb, na kuwa na aibu ni tendo la moyoni. Kwa hivyo yote lakini yanakusanya nini? Imani. Kuna vyenye utasema kwa mdomo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuna vyenye utafanya kwa mkono kutoa kikaya au jiwe barabarani, na kuna aibu ambayo ni kitu cha moyoni, hakuna hata mtu alijua kama ulikifanya. Kwa hivyo kusema kwamba tunaposema kwamba imani nafasi yake ni moyoni, ni kwamba lazima uwe na imani sahihi. Ukikiri kwamba imani yako iko moyoni ni ukweli, lakini wana man amana man aqarra faqad amana ghalat wala yasih. Useme kwamba ukikubali tu umemaliza, lazima utende, lazima useme. Wa qawlu hatta yuhibba li akhihi hadhihi lilghaya, ay tuhibba li akhihi wal mahabba tahtaji tafsir. Anasema mapenzi yanahitaji tafsir. Naam, la tahtaji tafsir, wala yazidu tafsiruha illa ishkal wa khafa. Mahabba ni kitu cha moyoni, hatihitaji tafsiri ndefu. Wewe ukiwa unampenda mtu unampenda, na kama unamchukia unamchukia. Na kinyume na ukijifanya unampenda mtu na unamchukia, ndio nifaqi yenyewe, ni uburyarya, ni escroquerie. Kama mtu unampenda unampenda. Sasa almahabba ni kupenda kitu kile ambacho unampendea. Yani kama unampenda mtu ni kumpendea kile ambacho unakipendea nini? Nafsi yako. Sio utamani kwamba huyu nampenda lakini asipate kama mimi, asiwe na afya nzuri kama yangu, au asiwe hata na imani kama yangu. Ndio maana nasema ukiwa na kafiri ukimpenda, kitu cha kwanza ni kumlingania kunako tauhidi. Naam. Wa qawluhu li akhihi ay almu'min, lazima umpendee kile ambacho unakipendea nafsi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man ahabba an yuzahzaha anin nar, mtu anayependa, wa man zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Yule anayependa, man zuhziha anin nar, anayependa kutolewa katika moto, zahzah yuzahzah zahzahtan, yani azahzaha, yani ni kama kuyumbayumba. Siku ya Kiyama kuna watu wanayumba, ima ni motoni ima peponi. Kwa hivyo zahzah ni kuyumba, lakini mwisho kaishia katika watu wa nini? Wa janna. Anayependa anusuriwe na kile kibunga cha siku ya Kiyama cha kupeleka hawa motoni wengine, ajitahidi kwamba faltati maniyatuhu, umauti umukute, wa huwa yu'min billahi wal yawmil akhir. Kama unataka kunusurika na siku ya Kiyama, sio kuswali sana bila itikadi. Tengeneza akida yako, Kiyama kikukute ukiwa na la ilaha illa Allah. Watu wa la ilaha illa Allah sio hata lazima wamulakini kwenye sakaratul maut. Yeye mwenyewe anajua kwamba nikianza kusikia pumzi inakuwa ndogo ni kuanza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sote Allah turuhusu kuwa ndo neno letu la mwisho kabla ya Kiyama. Ndio Mtume alikuwa anasema husnul khatima ya kwanza duniani, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma rzuqna husnal khatima, ilikuwa ni hii, kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au kufia fi sabilillah. Kifo kikute katika jambo la khair. Ufe unaswali, ufe unatoa dars, ufe katika fi sabilillah, umeenda kwenye kundi la khairi, kwenye msafara wa khairi, unaenda kutoa mawaidha, unaenda kusaidia mayatima, unaenda kusaidia wajane, unaenda katika jambo la khairi. Sio ufie kwa kaboko. Kaboko kwa mubo, kwa kaboko kwa muboko, eh?
Kwa mkono usifie kwa mkono, umekufa vibaya sana. Au tofee mbaya. Wewe kijana Kiislamu, kama unakula kono unaenda kwa mkono, omba Allah usifiage pale. Grenade zipigwe huko pale, masasi yasilage huko pale, au sakaratul maut kakukuta pale. Wajaatu sakaratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Naam. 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 Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waliyati ila nnas ma yuhibbu an yu'ta ilayhi, waletee watu, uende kwa watu kwa vile unavyopenda wao wakujie, wape vile unapenda na wewe wakupe, wafanyie vile unapenda na wewe wakufanyie, waonyeshe wema unaowapenda wakufanyie. Sio wewe ufanyiwe mema tu, lakini wewe wafanyie mabaya. Na hakuna kitu kinauma duniani kama kufanyiwa baya na uliomtendea wema. Na ndio maana watu wanakuambia tenda mema ende zako. Lakini pia hakuna wanayotufanyia wabaya isipokuwa wale tuliowafanyia wema. Hii ni sunnatul hayat, tuyavumilie. Mimi nilikuwa na kadi, lakini deni, adaini la yunsa wadayar la yamut, isna ma shi'ta kama tadinu tudan. Sheikh ukimtukana mashehe zako wakubwa, lazima watakayekuja wadogo zako watakutukana. Ukimpiga baba yako, mimi kuna watu wawili nawajua katika maisha yangu, waliwapigwa baba zao na wao walishapigwa na watoto wao. Alhamdulillah, nashukuru Mungu alinipa tafsiri ya haya maneno ningali hai. Ukifanya khiana wazazi wako, ukiwafanyia khiana, dhulma wazazi wako, mashehe zako, wakaka zako, watu waliokutendea wema katika maisha, basi ujue kwamba hii ni deni. Mungu akikupa umru utalipa hapa duniani. Adaini la yunsa, deni haisahaulike. Wadayari la yamut, na Mungu hafi wala hasahau. Isna ma shi'ta au i'mal ma shi'ta, fanya unachokitaka. Kama tadinu tudani, unavyofanyia wenzako ndivyo utakafanyiwa na wewe na watu wengine. Hii ni sunnatul hayat, hauwezi kukimbia. Kwa hivyo fanyia watu yale wanayopenda na wawe wakutendee. Tusome maisafadu min hadithi moja ya kubaki yanafanana na tafsiri ya yale tuliyozungumza. Naam.
من فوائد الحديث: أولا، جواز نفي الشيء لانتفاء كماله، لقوله: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه، ومثله قوله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن من لا يأمن جاره
Bawaiqahu.
بوائقه. ومن الأمثلة على نفي
La la la, umeisoma kinyume Sheikh. La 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 yuminu ahadukum,
لا يؤمن من لا
la yuminu ahadukum, la yu'minu,
يؤمن أحدكم
la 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 yu'minu.
Mambo ya kwanza la yu'minu ahadukum, na pili la yu'minu.
Ya kwanza la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wa ya pili,
لا يؤمن من لا يأمن جاره بوائقه.
yes, jaruhu bawaiqahu, yeye alikuwa amesema bibawaiqahu. Naam. Hii ni amana, lazima tukisoma vibaya huenda na wenye watakuja baadaye wataisoma vibaya, au watasema shekhe ndo alitufundisha hivyo. Naam. Katika ilmu ya hadith na ilmu ya tafsir ni kuhakikisha aya inasomwa ilivyosomwa na hadithi inasomwa ilivyosomwa, sababu sisi hatuna uwezo wa kuleta herufu, aksa, dhamma, kasra kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa min al-amthila,
ومن الأمثلة على نفي الشيء لانتفاء كماله قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة بحضرة الطعام، أي لا صلاة كاملة، لأن هذا المصلي سوف يشتغل قلبه بالطعام الذي حضر. والأمثلة على هذا كثيرة.
naam, katika faida ya hii hadith na baadhi ya fawaid na hadithi nne, lakini faida nne, lakini nyingi zinarudi kwenye ile tafsiri tuliyoitoa. Hii ndio ina mfano nimeona kidogo niitoe kwa ajili ya maamuma. Nyinyi mnaweza kuwa mnasoma mnaelewa. Anasema inajuzu kusema kwamba kukataa imani Si kwamba ni moja kwa moja, bali unasikia anarudi kwenye ile tafsiri ile ya kwanza, la yu'minu ahadukum hata yuhibba li akhihi la kama. Lakini chenye nikitaka ni kwamba wa min al-amthila ala nafi shay, kuna baadhi ya mfano Mtume alikuwa akitoa kwenye hadithi akimaanisha kwamba hiki kitu sio kwamba amekataa jumlatan wa tafsilan au kamilatan, amekikataa juziyan, amekataa sehemu ndogo ya hicho kitu, au amekataa kukamilika kwa hilo jambo. Mtume alisema kwenye hadithi kwamba mfano alisema la yu'min man la ya'man jarahu bawaiqa, hatuamini umoja wenu yule ambaye hakinge majirani zake mabaya yake. Yani hata kufungua mziki sana ukauzi majirani ni haramu. Una mbwa, japo kufuga mbwa kuna nadhar katika dini. Una mbwa, mbwa wako anauzi watu. Una gari, mfano gari yako inachimba barabara, kigari kikubwa labda kamio, unachimba barabara ya majirani, badala ya kuleta tuve na udongo au terre rouge upatie au upatengeneza, wewe ndio umepaharibu. Unapaacha watu wanapita kwenye shimo, wakati wewe gari yako ndio imepaharibu. Una mbwa inakera watu. La yuminu ahadukum, hatuamini umoja wenu yule ambaye hata hifadhi majirani zake wasipate maudhi kutoka kwake. Lazima uhakikishe kwamba kitu ambacho kinakera majirani usikifanye. Unafungua mziki na wakera, hata Qur'ani watu wamelala, wewe unafungua Qur'ani kwa basi tusisikie Qur'ani. Hapana, ili usikilize Qur'ani sio lazima na majirani waamke. Unataka kuisikiliza, uende wao wanataka kulala, wataisikiliza baadaye. Hata sauti kubwa ya Qur'ani kwa majirani haijuzu. Tuko tunatoa darsa, mtu aanze kisomo, mfano hapa anaswali anasoma Qur'ani, lakini anatuudhi sisi wenye tuko kwenye darsa. Au watu wanaswali, yeye mtu aanze kusoma Qur'ani au afanye darsa wakati wa swala, japo nafanya jambo la kheri. Hatuamini umoja wenu mpaka wakinge ndugu zake shari zake, mabaya yake, maudhi yake. Mtume akatoa mfano, la salati bihadhrati at-ta'am. Mtume anasema hakuna swala chakula kikihudhuria. Mfano adhana imetoka na chakula kiko kumeza, sunna ni kuanza kula, sio kwenda kuswali. Sunna ni kufanya nini? Ni kuanza kula, lakini sio kila saa umwambia mke wako ukisikia adhana panga chakula kumeza. Hapana. Lakini ndio imetokea chakula kimepangwa kumeza, na lazima hapa wanazuoni wanasema inaangalia dharura, adharura tuqaddar biqadariha. Kama unahisi kwamba una njaa kiasi ya kwamba ukienda kusali roho yako itakuwa muallaqan bitaam, anza kula. Lakini labda umekunywa chai huko vizuri, hauna shida ya kula, hauna njaa. Lakini hapa inamaanisha kwa mtu mwenye njaa, ukiwa na njaa uruhusiwe kusali. Sio kisomo kiwe kifupi, subhanallah wa bihamdi, tahiyatu iwe fupi, swala swala haraka haraka kutoka msikitini kama unakimbizwa na mwizi au mbwa kali. Kisa na maana unawahi nini? Chakula. Kula chakula, uende msikitini, raha mustarehe, watu waende wakaswali, kama ni jamaa itakupita, lakini isiwe ni ada yako, kwa sababu Mungu atakujua tu. Unaswali kwa ajili ya Allah na Mungu anakujua. Lakini Mtume sasa hakusemanisha kwamba ndio imebidi umeswali. Je, swala yako ni batili? La. Hadithi wazi inaonyeshana kwamba la salata bihadrati ta'am, lakini sio haramu kusali, bali ni bora ukasali baada ya kula, kwa sababu roho yako usi unasoma, yani usianze kusikia tu mtu akisema sabbih isma, huyu sangesema innahu fi suhufi al-ula, sangeanzia katikati hii sura, yani surati al-Ala, ukisikia na ianzo unaona kwamba hiki kisomo kitaisha mpaka fi suhufi nani suhufi Ibrahim wa Musa, tutafika saa ngapi na huyu ugali vipi? Si ndio? Inabidi uende hatua kwa hatua. Nadhani hizi za masafadu na hadithi zingine tuachane nazo na muda hauturuhusu. Mtasoma kama mnaona kuna baadhi ya pointi za kugusia, tutazigusia kabla ya darasa. Naam.
Hari ijambo mwigeze gutanga ngaha, aho muravuga muti aha kw'isi turakora tudaharurwa, rero ku munsi w'imperuka tuzoharurirwa tutariko turakora.
Naam. Naam. Naam.
Amajambo rero insiguro yayo twayitahuye neza.
Mfano leo ukizini kama hakuna serikali ya Kiislamu. Ameuliza kwamba niwahi kutoa hotuba hapa, nikasema kwamba hapa duniani tunatumika lakini hatupewe malipo, ima iqabu au thawabu, lakini akhera tutapewa iqabu bila kutumika, tutapewa malipo bila kutumika.
Ni kwamba hapa duniani si mzinifu ilikuwa apigwe fimbo 100 mfano, au apigwe mawe. Hatuna serikali ya Kiislamu, hakuna kufanya. Unafanya, adhabu yako ni siku ya Kiyama. Swala tunazoziswali mfano, thawabu zinaandikwa lakini hatuzipewi. Au maasi tunayoyafanya, kama kuna mtu leo ataingizwa motoni, haingizwe motoni angaliki hapa duniani, anasubiri siku ya Kiyama. Ndio kwamba sisi hapa duniani tunatumika bila kupewa malipo, lakini siku ya Kiyama ni malipo bila kutumika. Yaani siku ya Kiyama unaenda kupewa malipo ya yale uliyoyachuma hapa duniani. Kwa hivyo siku ya Kiyama hautosema kwamba nipe fursa nikatumike mema. Utalipwa yale uliyoyafanya hapa duniani. Na hapa duniani hautopewa thawabu au iqabu za yale uliyoyafanya hapa hapa, bali yanarimbikizwa. Kama ni thawabu ni akhera, kama ni adhabu ni akhera. Na siku ya Kiyama hivyo hivyo, utapewa thawabu zako na utapewa adhabu zako, lakini hautokuwa unatumika. Sasa hapa unatumika dhambi au unatumika thawabu, lakini hakuna nafasi unaenda na hauandiki isha, hakuna mwenye malipo. Sio mendevre kwamba umetumika samedi au vendredi jioni kaye inahesabiwa, kila mtu anapewa chake. Hapana, unafanya inawekwa kule. Siku ya Kiyama sasa vyenye haukufanya hivi hautovifanya, unaenda kupewa. Kusanya. Wanazuoni wametofautiana. Kuna wenye wanasema kwamba ile mali unaitoa lakini haitokufaa, usitegemee thawabu kwayo. Unaweza kaifanyisha mambo ya kheri, lakini usihisi kwamba katika mema utakayokuta akhera ni kwamba uliuza drug, ukaiba mali za watu, ukadhulumu watu, ukafanya riba, ukakusanya mali, kisha ukasema nimejenga misikiti, sijui nimefanya. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'nahu habaa manthura. Lakini unaweza ukaanza from zero, ukatafuta sasa mali ya halali na ya ibada. Na ndio maana wanakataza mali ya haramu usiende nayo hija. Huwezi kukusanya mali ya haramu ukasema naenda hija mwa hiyo mali ya haramu. Ndio maana unaona Makuraish, unaona ile Kaaba. Ile Kaaba kuna nusu imejengwa na nusu iko wazi. Walipotaka kuijenga wakati wa jahilia, walisema kila mtu ambaye ana mali ya halali leteni tukusanye tujenge al-Kaaba. Mali ya halali ikakosekana ndani ya Makuraish. Wakaona wakijenga ile Kaaba yote kama alivyoiacha Ibrahimu alayhi salatu wassalam, ala qawaim Ibrahimu alayhi salatu wassalam wa Ismail, pesa za halali hazitotosha. Wakaamua wafanye nini? Wajenge sehemu ndogo nyingine, wapatie kama kaklotile kakuonyesha kama kashenaje vile. Mtume alipopewa unabii, mali ipo ya halali, kina Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Affan, Abu Bakar Siddiq walikuwa wanatumika, wako na mali za halali, wangeweza kutoa sadaka, wakajenga. Mtume akashauri maswahaba zake, wakamwambia Makuraishi ndio hutowalingania tena, takwambia alikuja kubadili jengo waliloliacha wazazi wao wa babu zetu, huyu jamaa ameleta dini mpya. Akamwambia Aisha, nisingeokopa fitna za Makuraishi, mimi ilikuwa niibomoe hii Kaaba niijenge kama alivyojenga Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Kisa hata makafiri walikuwa wanaogopa kujenga Kaaba kwa mali ya haramu. Na ile eneo ndio maana unaona watu wanaswali sunna, lakini akitaka kusalisha anatoka nje jamaa, kwa sababu naruhusiwa kuswali swala ya sunna ndani ya Alkaaba. Pale ni ndani ya Alkaaba, lakini paliko wazi. Na Kaaba ya ndani hakuna usharifu, hauna utakasifu wa ndani ya Kaaba ile ambayo tunaiona, na pale nje ambapo pako kaklotile kafupi. Pote ni wapi pale? Pote ni Alkaaba. Ndio maana ukipata fursa ya kuswali tahiyatul masjid pale au sunna ni kama vile huko Kaaba. Na uruhusiwe Imamu Sudaisi, mfano imamu yoyote haruhusiwe kusimama mle ndani akasalisha watu, atakuwa hana kibla. Mnanielewa? Hana kibla ye kamili. Na swala ya faradhi lazima uwe na kibla. Kwa hivyo lazima akitie kibla. Kibla yake ni nini? Na Alkaaba mbele yake. Ndio maana anapasha kutoka. Swala ya sunna ndani ya Alkaaba inajuzu, lakini swala ya faradhi lazima uelekee alqibla. Na kibla ya watu walioko ndani ya msikiti wa haram ni kuiona Alkaaba mbele yao.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.